Tunataka tusonge mbele zaidi, we want to be winners. Hapo ndipo siku nitasema kwamba basi na mimi nipumzike Simba, tushinde Champions League, tushinde Confederation Cup.
Mengi. Katika vitu ambavyo amezungumza Oscar, yote ambayo amezungumza, kuna neno amesisitiza na ambayo analigusaga sana. Nadhani tuanzie hapo. Kuendesha klabu kama ya Simba inaendeshwa kihasara. Ukiwasikia baadhi ya watu unaona kabisa, wanaona kama Mo anafaidika zaidi kwa aina ya matangazo ambayo yapo pale kupitia Simba, lakini mwenyewe bado anasisitiza klabu inaendeshwa kwa hasara, pesa nyingi bado zinatoka mifukoni mwake. Oscar.
Mohamed Dewji Mo amekuwa na Simba hivi karibuni kwa season 4. Zimekuwa ni season zenye mafanikio makubwa sana, na possibly katika kipindi cha miaka 20 ya hivi karibuni hatujawahi kuiona timu kutoka Tanzania imekuwa na mafanikio kama ambayo Simba wameweza kuyapata katika kipindi cha miaka 4 mfululizo. Mpira umebadilika, kuna gharama kubwa sana kwenye operations za kuweza kuiendesha timu. Na watu wengi, jana nilikuwa nazungumza kwenye mtandao wa Twitter nikasema, with no disrespect, yani hata mtu ambaye anaishi kwenye chumba anacholipa 20,000 kodi, ya leo hii anaweza akamtukana Ghalib Said Mohamed kwa sababu ameweka bilioni 2.1, akasema hii ni pesa ndogo tu, pesa ya mbuzi unakuja kutuletea sisi.
Ndogo sana.
Huyu ni mtu ambaye chumba ambacho anaishi analipa 20,000, lakini ana uwezo wa kuitukana bilioni 2 iliyopo. Mohamed Dewji Mo ni mfanyabiashara mkubwa. Kuna watu wengi wanaamini kwamba yani pale Simba kuna biashara kubwa sana ambayo inafanyika, lakini huwa cha kujiuliza ni kitu kimoja tu, hao matajiri wasipokuwepo kwenye hizi timu kuweka pesa zao, hatuoni hizi timu kama zina uwezo wa kujiendesha zenyewe. Tumewahi kuona Simba, tumewahi kuona Yanga wanatembeza mabakuli na watu wanachangia kuzifanya timu ziende. Kwa hiyo kuna gharama kubwa sana, na kama hii ni biashara ambayo inakwenda kuzungumzwa baada ya investment kuwa imewekwa na transition kuwa imemalizika, hii timu inakwenda kujiendesha kwa mfumo wa kufanya biashara. Kwa watu ambao ni wataalamu wa biashara kama kina Mohamed Dewji Mo wanafahamu. Unajua biashara sio issue ya kuweka tu mtaji wa milioni 20 kesho unavuna milioni 5. Kuna process kwenye uwekezaji, wakati mwingine inahitaji mpaka miaka 3, 4, 5 kuja kuanza kutengeneza faida.
Yeah.
Azam Media walifanya investment kubwa sana ya vifaa pamoja na human resource. Sawa. Wanataka kuinvest kwenye ligi yetu, kuanza kuionyesha ligi. It's not possible kwamba season tu ya kwanza Azam walitengeneza faida. So far tangu wameanza kuonyesha ligi yetu, sina hakika kama walishaanza kutengeneza faida. Kwa hiyo faida inaweza ikaja kupatikana, lakini sio kwa leo. Yaani unawekeza tu na faida inapatikana. Hiki ndicho ambacho pengine Mohamed Dewji Mo anajaribu kukizungumza kwamba so far bado Simba inajiendesha kwa hasara.
Kwa hasara.
Ukichukua upande mmoja uweke matumizi ya Simba ya season nzima na upande wa pili wa Simba uweke matumizi yake ya season nzima, kinachobakia itakuwa ni plus au ni minus?
Utamuelewa Mo. Hapo ndo utamuelewa Mo. Tutakuja kuzungumza.